Hesabu bado 27.
Oh.
Nikipiga mahesabu bado 27 mbele zimebaki.
Tutazimaliza, tupambana nazo.
Tutapambana nazo. Uko sawa sawa lakini.
Asante.
Hongera.
Asante sana.
Mchezo mzuri, umepata ushindi kipindi cha pili mabao mawili. KMC waliwapa ushindani wa aina gani?
KMC ni timu nzuri. Sasa hivi tunapitia kipindi kigumu. Lakini na imani na timu nzuri wanaweza kufanya kitu mechi zijazo, na KMC na wamekuja kwa kutuheshimu. Na ndio maana kipindi cha kwanza wametupa ugumu na tumeshindwa kuwafungua. Kipindi cha pili tukafuata maelekezo ya mwalimu, tukawafungua, tukapata matokeo.
Kushindwa kuwafungua kuna tokana na uwanja ambao mmecheza hii leo, kwamba kuna tofauti na uwanja ambao mmezoea, uwanja wenu wa Azam Complex.
Hakuna tofauti yoyote. Mimi na imani wameziba nyayo zetu ambazo tulikuwa tunazifanyia mazoezi kila siku, lakini kipindi cha pili mwalimu akatupa mbinu mpya, tukaingia na tukapata matokeo.
Feisal, ni mmetoka kwenye mashindano ya kimataifa, bila shaka mmeonja radha ya michuano ya kimataifa. Mipango ipoje kwenu wachezaji hasa kuelekea kwenye michuano hii, kwa sababu lazima malize ligi?
Sisi kama wachezaji tupo katika ligi sasa hivi. Kwa hiyo tutapambana katika ligi kuu ili kufika sehemu nzuri, ili tushiriki tena katika mashindano ya kimataifa na tukawakilisha Tanzania inshallah.
Champions League au mnataka msalie hapo hapo shirikisho?
Kokote anapotujalia Mwenyezi Mungu, kama shirikisho au Champions League, sisi tunaenda kupambana.
Pia ahadi yako kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata wa ligi.
Mashabiki waendelee kuja kwa wingi uwanjani, wanapotupa support kama hivi wanatupa nguvu ya kupambana. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, nadhani mechi ijayo tutakuwa nyumbani, sio dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo waje kwa wingi pale Chamazi ili kutupa nguvu.
Asante.